Nimerudi tena mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, nimerudi tena, naomba nisikilizwe, naomba nisikilizwe mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa hii nafasi. Kero za Gen Z wala so zangu binafsi, basi unipe muda kidogo mnisikilize leo, usinitoe nje bana mpaka nimalize. Kutoka kwa Gen Z ni kero ya moja kwa moja, iwe mwisho kutumia iPhone 11. Zimekuwa nyingi, Gen Z wamesanuka na inavyosemekana zichelewi kulipuka, na watu wa Facebook wameongezeka kwenye soko, na hii ni matokeo ya hizi simu za mikopo. Naomba mwakumbushe wasisahau kuna filter wanajirekodi sana, ila sura zinatisha. Afu siku hizi naona wengi wanakimbia VETA, maana siku hizi kila mtu ye ni content creator. Wengine wangeenda tu kulima mboga mboga, kuuza maandazi au kuendesha bodaboda. Na kabla ya yote, ngoja nitoe tahadhari kwa hawa dada zetu wanajiita pisikali, wanazidisha filter ni mpaka zinaboa, so wapunguze kidogo, watu wanataka kuoa. Swala la biashara Gen Z tumejipanga, hata dada zetu wa Sinza siku hizi wanalipa namba. Ukosefu wa ajira, vijana wanapata pressure, na sipokuwa msanii basi winga madensa.
Madensa.
Mheshimiwa, vingine havielezeki, wameacha kuiba pesa, siku hizi wanaiba nyeti. Huku Gen Z si tunapitia mengi, huko mjini kila mtu ni pini na laba bendi. Mheshimiwa, mambo mengi tumebeba, bora ushikwe kalio kuliko kushikwa bega. Mheshimiwa, naomba niwie radhi, hizi kero za Gen Z naomba uzifanyie kazi mheshimiwa. Una nikamruhusu aongee, una security mtoeni nje.
Mbunge wapi? Mbunge wapi?
Mheshimiwa, nishike vyote na usinishike bega. Nishike vyote na usinishike bega. Unaniweza? Mheshimiwa unaniweza? Asa kama unaniweza njoo. Kama unaniweza.